Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia katika jina la Yesu. Kwa majina ni MGACHE-MtuWaMoyoWaMungu. Leo nataka nifundishe kwa habari ya imani itendayo kazi. Imani itendayo kazi. Maneno ya Mungu katika kitabu cha Korinto wa pili sura ya 13 na mstari wa 5 yanasema, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjijui ya kwamba Yesu Kristo yuko ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Na version ya Kiingereza inasema hivi, examine yourself to see if your faith is genuine. Test yourself. Surely you know that Jesus Christ is among you, except you have failed the test of genuine faith. Kwa tunaanza kuona maneno ya Mungu anasema jitathmini wewe mwenyewe ili uweze kuona kwamba je, imani yako ni genuine. Watu wengi wana uthubutu wa kusema kwamba wana imani, lakini ukweli ni kwamba imani zao is not genuine, sio halisi. Mwisho wa siku wamejikuta kwamba wakiamini mambo yasiyoweza kuja kutokea hata siku moja. Kwa nini? Hawana imani itendayo kazi. Ili uweze kuona imani thabiti, imani itendayo kazi, first lazima uwe na kitu kinachoitwa genuine faith. Genuine faith ni imani ya namna ipi? Ni imani inayoamini kwamba yote yanawezekana. Ni imani ya Mungu, ni imani ya kuamini kwamba kabla kitu hakijatokea kimeshakuwa. Hiyo tunaita imani thabiti. Ni imani halisi, ni imani inayofanya kazi. Kanisa la leo, moja ya changamoto kubwa ndani ya kanisa ni watu ambao hawana imani thabiti ndani yao. Ni watu ambao wanaongea lakini ndani ya mioyo yao kiukweli hakuna imani itendayo kazi. Na matokeo yake imekuwa ni kwamba ni watu ambao wana mawazo makubwa, lakini ni mawazo ambayo hayawezi kuja kutimia. Kwa nini? Yamekosa imani thabiti ndani yao. Imani itendayo kazi ni imani ambayo hata kabla haijaona inaamini kwamba imeshakuwa. Hata kabla haija uhalisia, hata kama mazingira ya nje ama uhalisia wa nje haufanani na kile ambacho wanakiamini au na kile ambacho wanakiona ndani yao, wanaamini kwamba kimeshakuwa. Hiyo ndio imani itendayo kazi. Na imani ya namna hii ni imani ambayo haiwezi kushindwa jambo. Imani itendayo kazi ni imani ambayo haiwezi kukwama. Imani itendayo kazi ni imani ambayo haiwezi kushindwa jambo lolote. Maneno ya Mungu anasema hivi, kitabu cha Zaburi, ukisoma kitabu cha Zaburi ile sura ya 78 mstari wa 41, anasema ya kwamba Mungu akawakataa kwa sababu walikosa imani thabiti ndani yao. Kizazi kile kwa kuwa kilimhuzunisha Mungu kwa sababu ya kutokuwa na imani, hakikuweza kuingia Kanaani. Kwa hiyo moja jambo liwafanya watu wengi waishie jangwani ni kwa sababu ya ukosefu wa imani thabiti ndani yao. Kwa sababu walikosa imani itendayo kazi ndani yao, wengi Mungu akawakataa, wakaishia jangwani, wakafia jangwani. Ni watu wawili tu, Yoshua na Kalebu, kwa sababu ndani yao walikuwa na kitu kinaitwa imani itendayo kazi yao. Ijapokuwa ni kweli majitu walikuwepo, mazingira ya kutisha yalikuwepo, lakini hawakukubali mazingira ya tafasiri maisha yao. Hawakukubali mazingira ya tafasiri Mungu aliyembeba ndani yao. Imani itendayo kazi ni imani ambayo ina haiangalii mazingira na ika conclude ama ikahitimisha. Imani itendayo kazi ni imani ambayo inaangalia kwanza uwezo wa Mungu na kubypass mazingira yanayozunguka hilo swala. Kwa hiyo unapoiruhusu imani itendayo kazi ndani yako, maana yake umemruhusu Mungu mzima mzima atende kazi ndani yako, na kwa sababu hiyo hakuna atakaloshindikana. Amen.